We have to bring religion back. We have to bring it back much stronger. It's one.
Trump awataka Wamarekani wamrejee Mungu. Rais wa Marekani Donald Trump amewataka Wamarekani wamrejee Mungu na kuirejesha dini katika taifa hilo, akidai kuwa wengi wameiacha. Akitangaza hatua hiyo, alisema ameunda kikosi maalum kitakachoongozwa na Mwanasheria Mkuu Pam Bondi ili kuchunguza kulengwa kwa Wakristo ambao anadai wanakumbana na upinzani kutoka kwa taasisi zisizoaminika katika dini yoyote. Akizungumza katika hafla mbili tofauti jijini Washington katika maadhimisho ya kitaifa jana Alhamisi Februari 6 mwaka 2025, Trump alisema kikosi kazi hicho kitakuwa na jukumu la kusitisha mara moja aina zote za kulengwa na kubaguliwa kwa Wakristo ndani ya serikali ya shirikisho. Alitaja taasisi kama Wizara ya Sheria DOJ, Mamlaka ya Mapato IRS na shirika la upelelezi FBI kuwa miongoni mwa mashirika yanayodaiwa kuhusika na ubaguzi huo. Mapema siku hiyo, Rais Donald Trump alihudhuria hafla maalum ya maombi katika jengo la bunge la Marekani, hafla ambayo imekuwa ikifanyika kila mwaka kwa zaidi ya miaka 70, ikiwaleta pamoja wabunge wa pande zote kwa maombi na mazungumzo ya kiimani. Aliwaambia wabunge kuwa uhusiano wake na dini ulibadilika baada ya majaribio mawili ya kumuua kushindikana mwaka jana, na akawahimiza Wamarekani kumrudisha Mungu katika maisha yao. Katika hotuba yake alitafakari juu ya tukio la risasi lililompata karibu na kumuua kwenye mkutano wa kampeni huko Pennsylvania mwaka jana, akisema, lilinibadilisha kwa njia fulani, nahisi nimeimarika zaidi. Aliendelea, nilikuwa namwamini Mungu, lakini sasa nahisi imani yangu imara zaidi.
But it's, no, honestly, it changed something in me. I feel even stronger. I believed in God, but I feel much more strongly about it.
Kuna kitu kilitokea baadaye katika hafla ya maombi iliyoandaliwa na kikundi binafsi, alisema, ni Mungu aliyeniokoa. Rais huyo wa chama cha Republican ambaye ni Mkristo asiyeegemea dhehebu lolote alitaja uhuru wa kidini kuwa sehemu ya msingi wa maisha ya Marekani na akaapa kuutetea kwa hali ya juu. Hata hivyo, Trump na utawala wake wamewahi kuwa na migogoro na baadhi ya viongozi wa kidini. Alimkosoa mchungaji Mariann Budde kwa mahubiri yake siku moja baada ya kuapishwa kwake, ambapo alitoa wito kwa Trump kuwa na huruma kwa wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na wahamiaji walioko nchini kinyume cha sheria. Makamu wa Rais JD Vance ambaye ni Mkatoliki pia amekuwa na mvutano na viongozi wa juu wa kanisa la Katoliki nchini Marekani kuhusu masuala ya uhamiaji. Wakati huo huo, viongozi wengi wa kidini kote nchini wana wasiwasi kuhusu kuondolewa kwa makanisa kwenye orodha ya maeneo nyeti, hatua inayoruhusu maafisa wa shirikisho kufanya operation za uhamiaji katika nyumba za ibada. Mimi ni Ibrahim Rajab. Hii ni Global TV.
Faith in God has always been the ultimate source of the strength that beats in the hearts of our nation. We have to bring religion back. We have to bring it back much stronger. It's one of the biggest problems that we've had over the last fairly long period of
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.